Mimi atakuwa Maxine, sijui. Buda Maxine. Kuna tu anko yake ako.
I think we've had enough.
Aki, I knew Alex to be crooked, but sikudhani ni mnyama hivi.
Personally, I am not surprised.
Hey, Aki men. You'll be the end of us.
I beg to differ.
Jameni, mtoto wenyewe Maxine.
Hii mambo ya Maxine na Alex is none of our business. Wakiamua kuvunjana roho, haituhusu sisi.
I wouldn't wish to be in her shoes right now.
Jane, uko na huruma mingi sana. Hii dunia inanga huruma.
Lakini Pete na yeye pia ni something else.
He knew we needed such kind of evidence. That's why alimrecord.
So what's our next move?
Nenda kuconfront Alex, nimcheze hii recording na nimwambie aachane na mzae kabisa.
Do you think that will work?
It has to. Kama bado anataka hiyo pesa, itabidi ametii. But first, ukuwe na a copy for safety.
Okay, but na mna meet wapi?
The usual place tu.
Okay, please be careful.
Usijali. It will be in a public place. Alex hawezi jaribu ufala yoyote.
Haya. Haya, manze. Akiwa mdem, namhurumia.
Anyway, baadaye sis.
Ay.
Jabali, kwani unaenda na umekuja tu saa hizi?
Narudi, just some business I need to take care of.
Mama yako anaendeleaje?
Yuko sawa kabisa, hata anaweza pitia huku baadaye.
Okay. Sasa wewe enda, ukirudi kuna kitu nataka tuongee.
Tuongee kuhusu nini haswa?
Wewe enda shughuli zako, umalize ukuje, si kitu mbaya, I promise.
Okay, sawa basi, tuonana.
Baadaye.
Ehe. Sasa dad, umesikia kwa nini Alex anataka kuwa msichana wenyewe?
Huyu kijana hana utu hata kidogo.
Mi na hope tu after tumemplay hii recording ataacha kukublackmail.
I hope mko sure.
Yeah, we will know after an hour or two.
Na sasa mbona Jabali ndio anaenda kumuongelesha? Si kazi tu mungewachia Baba Felix.
Eh, Peter pana. Wewe unajua karibu ashikane mashati hapa the other day.
Hebu ambia ndugu yako achungane na huyo kijana, si mtu mzuri.
But Jabali is a grown man, anaweza jichunga.
Sawa. Na nilikuwa nataka tuwe na mkutano sisi wote.
Okay, kuhusu nini?
Utajua wakati wa mkutano.
Na dad, unakumbuka ile maneno nilikuwa nimekuambia kuhusu kuspend time together? Na si tunaweza anza leo at least tutoke hapa nje tutembee kidogo.
Haraka ni ya nini? Ama unaona kama nitakufa?
Dad, kifo si kitu ya kujoke about.
Na shida iko wapi?
Sasa hiyo recording ikifall into the wrong hands alafu ufungwe for life.
Mi nikienda ndani, Alex atanifuata tu.
Usijali na yeye, huyu hata anaweza ozea huko jela. Mimi ni wewe niko na shida na wewe. Utasurvive siku ngapi?
Jeni, mi hakuna mahali naenda. Si sasa tumegundua Alex ni kujaribu, anajaribu kunichezea chezea mchezo. Ili kumaanisha hii kesi hakuna mahali inaenda.
Okay, mimi sitaki kukulose tu.
Jane, mbona lose babako?
Ni story yetu tu mama.
Oh. Sawa. Nikae chini tuanze mkutano.
Nilisema mkiwa nyinyi wote.
Na si tuko wote ama?
Alikuwa pia anaongelea kuhusu Jabali na mama yake.
Baby, sijakwambia. The way my phone has been blowing juu ya hii pete. Acha tu.
Ah, inafaa hivyo. Kwanza inafaa ujione dem ya big man.
I think nime heartbreak watu wengi.
What do you mean?
Tuseme wameni block.
Ah, inafaa hivyo. Wajua you are mine and mine alone.
Oh, I Love how that sounds.
So, does your uncle know? Babe, like anajua ni mimi?
Not really, but see, eventually utaenda tu home.
At least ungemwambia ndo nikuja huko inipatie some soft landing, you know?
Kwani unaogopa utanyimwa msichana?
Azi, ni vile nilikuwa nishabonga na mzae and we were to come there at least we get to know what your folks want.
Okay, I can't believe I'm about to be called someone's wife. Yani, Mrs.
Maxine, congrats kwa wingi.
Thanks, Jabali.
Eh, Buda. Hizo congrats nafaa zikuwe zangu. Hii pete si cheap vile unafikiria.
Sasa pia unaona demu yako sio mtu mcheap.
Mm-hmm. Preach, brother, preach.
You're supposed to be on my side here. Anyway, haina shida. Hata wewe siku moja utaonekaniwa kama mimi.
Oh, guys, let me go. Jabali, is your sister home?
Yuko?
Okay. 'Cause she's my new bestie. Uh-huh. Nataka nisaidie na hii shughuli yote. Anyway, see you, baby.
Love you.
Buda, so mwingi demu hapo.
Zidi kujaribu tu man. Sawa, oda kitu nitalipa.
Tauona lini mji mwema? My dear daughter, yani wewe ulidecide utakuwa kama tent. Unahama na harusi za wenyewe. Ukitolewa hii, unaenda hii. Ukitoka kwa hii, unaenda kwa hii. Si utulie hata ufanye harusi yako siku moja.
So mam, sasa sitapiga sherehe niende harusi za watu nikule pilau.
Okay. But Jane, kumbuka miaka.
Najua zinasonga, you don't need to say it.
Alright. Basi, si utulete kamjukuu basi. Mbona utatafuta tu baadaye pole pole.
Mam, kwani mtoto anaendewa kwa duka? Na kama bwana ndio the likes of akina Alex, wacha nikae single.
Jane, unajionaga mspecial sana wewe. Unafikia bwana perfect utatoa wapi?
Hakuna mtu perfect.
Lakini unataka next to perfect. Unajua ningekuwa nachagua chagua hivyo wewe uchagua singekuwa na babako hapa saa hizi.
Bab, what are you saying?
Ah, mimi sijasema chochote.
Ndio maana na kina nyanya mliput up na so much drama na hiyo uchungu uko nayo.
Lakini hatujakufa, si bado tuko hai.
Mam, unaona una project your trauma to me directly. Eh? First of all, mi siwezi kaa kwa nyumba napigwa.
1.
Second, I cannot stand infidelity.
Ya pili.
Three, siwezi oleka tu na mwizi ndio nikuwe niko na bwana.
Ya tatu. Ya nne. Si nilifikiria utaendelea. Hiyo list ni fupi.
Ulisema ule jamaa bado anakuchanga do?
Eh, bado unipigia.
Na ulisema bado hujui ni nani? Okay. I think I might have an idea who it is.
I'm listening.
Mi naona hiyo siku kuna jamaa aliwa record atumie footage kwa kulanga do.
Si kila mtu anajua hiyo story, like everyone knows that.
But here's where things start to get interesting. Huyu jamaa kutumia hizo messages mkiwa na dad tu ama saa zile mmefika nyumbani kwetu.
So,
So it's either huyu jamaa ana blackmail dad, amekuwa na kutrack ama anakuwa kwa nyumba na sisi.
what do you mean?
That it's you, Alex. Wewe ujitumie hizo messages unadanganya ni mtu mwingine.
Wait, wait. You don't mean I did this, do you? Ngoja, wait, are you serious?
I am dead serious, Alex.
But you know very well that if you don't have any evidence, you won't be able to prove anything.
No need to prove anything. We already have the evidence.
We? What do you mean we? You and who?
Jane, hizi dawa ndio zitanimaliza.
Dad, zimebaki tu za siku mbili alafu ni hivyo.
Na please uonge na mam. Maneno ya kunipressure nipate watoto, nipate bwana, mi sitaki.
Sasa kama wanaume ni kina Alex, wasichana watolewa na kina nani?
Exactly my point.
Endelea tu kumchocha hivyo hapa, mchoche mchoche mpaka agonge miaka 45. Ana mtoto, ana bwana, ana lolote.
Wachana na yeye, atolewa wakati wake ukifika.
Thank you, Dad.
Sawa madam. Endelea kusimamia harusi za wenyewe na yako haifanyiki.
Maisha ni yake, wacha afanye venye anataka nayo.
Umesikia mama? Umepewa ruhusa na babako. Endelea kukaa hapa, hii nyumba ni yake. Usiolewe, usizae, kaa tu huku. Sisi tutazeeka, tukufe, tukuache. Uishi hapa peke yako. No husband, no children. Kaa mama, usiharakishe na usiogope. Be comfortable in your father's house.
Achana na mama yako, hii ni upweke inamsumbua.
Sasa upweke gani Dad na wewe huko?
Goja ufike umri wake, utajua ni aje.
Kuna mtu anafungua geti, wacha niangalie ni nani.
Hey girl.
Hi.
Mambo.
How's the bride to be doing this morning?
Ah, mimi I'm over the moon. I've been staring at this ring for like the whole night, hata sijalala.
Ala? Na kama hujalala, how you feeling?
Hata sioni nikilala. Plus, you know nilikuwa nimesari mambo ya mapenzi until Alex happened.
Okay. Sawa sawa, karibu, hata mami yuko ndani.
Thank you. Ah, nice one. Let me go say hi nikimuinvite for a show alafu nikamtuendelee na umbea yetu. Ah, Baba J.
Nzuri sana Maxine.
Natumai uko sawa.
Nashukuru. Karibu kiti.
Asante. I'm glad uko sawa sahi.
So is that your gameplay?
Yes, it is.
Sasa utaprove aje hizo vitu umesema, bro? Listen, you and I know very well. Bila evidence, hii ni story ya jaba.
Yaani hata ukatai. Wewe jisikizie, utajua stori zangu za jaba zitakuwa ukweli.
That's why I'm telling you, tafuta dema kuna do, tafuta dema kuna ganji bana. Wewe nikuulize, unadhani mbona mimi nitakuwa Max?
Tarehe ya rorashio mmepanga?
Hiyo hata ni Alex atakuja sort nayo, but before that amesema atakuja kuongelesha about that story.
Story gani hiyo?
Don't worry about that, sweetie. Hiyo ni men's talk. Plus Alex atakama fill in.
Oh, kwa hivyo Alex anapitia huku leo.
Yes. Where is mom?
Oh, this way. I go to kitchen.
Okay.
Jane,
Hi, Mama Jane.
Hi. Habari yako?
Mzuri. Yeah.
Naendeleaje?
Mimi naendelea poa.
na siupigie ndugu yako ujue kama ako sawa.
Ah, Dad, ako sawa. Mimi sitaki kuinterfere na process ya Jabali.
Sawa.
Hongera msichana.
Asante.
Umesikia good news zako?
Thank you. Na nikuulize, ulisikiaje when Baba Jane alienda on his knees kupropose?
Eh? Si umemwacha hapo? Ndio muulize kama alifanyia hivyo.
What do you mean? Kwani alipropose aje?
Wakati wetu hakukuwa hii maneno naona na nyinyi ati kijana anapigia msichana magoti, sijui chocolate, sijui maua. In fact wengine walikuwa wanaekelewa tu hapa kwa mabega. Anabebwa anabebwa, akishaingia kwa cube ya kijana hivyo. Hivyo ndivyo ameolewa.
I think you lost me there. Na venye mimi nasikia nikaa nimezaliwa tena.
Unafaa kusikia hivyo. Na uambie mwenzako pia atafute bwana.
Jane ako tu sawa, she'll bag a good one.
Shilbaga good na kazi yake ni kushinda hapa na babake.
Anyways, Mama Jane, nilikuwa nimekuja kukuinvite for a show in person.
Shukran. Si watu wenyewe wamefurahi.
Don't even mention it.
Na ni lini?
Soon, I'll just let you know.
Sawa, bora uniambie in time in case kuna dress code nitokelezee kama nimeng'ara.
That's for sure. Ndio maana nimekuja hapa tupange theme na Jane, so you know ako na taste.
Jane naye iko na taste kabisa. Sawa. Congratulations again.
Ah, Alex. Hi.
Is Peter around?
No.
That coward.
What has he done?
Mzee ameamka?
Eh, yuko ndani.
Hey love, you're already here.
Hi.
Hey. Oh, within me invite Mama Jane. So be sure everything mambo ya Ruracio is all on your courts.
Ah, it's okay, it's okay, it's okay.
Na uko sawa kweli, you look like you're up.
Yeah, are you okay?
Wacha niongeange na mzee huko ndani.
Babe, I need to speak to Jane.
Okay.
Alone.
Well, as long as you're not trying to settle with her.
Ah, I'm not.
Huko sasa umeendaje?
Huyu jamaa amejam tu sana.
Lakini amekubali yeye ndio alikuwa anafanya hizo vitu.
Hajakubali na hajakataa.
I hope hii mambo itaenda sawa.
Alafu ujue bado hajui unajua, so maintain tu hivyo. Itawaka.
Nini tawaka?
Mama Jane, mbona unapenda kuingilia mazungumzo ya watu wengine?
Na kama hiyo mazungumzo inafanyika kwa nyumba yangu, mbona nisingilie?
Ni mambo ya kazi tu tunaongelea.
Uko sure? Juu mambo inapangagwa na kufanyika huku na kichini chini ni mingi sana.
Kama ungekuwa mtu kiguna njia, haungeficha kitu chochote.
Oh, kwa hivyo kuna mambo nafichwa, si ndio?
Mama Jane, ile mambo tunaweza ongelea?
Mambo gani hiyo?
Nani sasa naingilia mazungumzo ya watu wengine?
Nimewachana nayo basi.
Good. Jabali, tutaongea tu, usijali. Kwanza ingia jikoni, ukule chakula nimekubakishia.
Asante.
Alafu jemedari, hiyo meeting ni kuhusu nini? Nipe tu at least niko na idea.
Mi naona ni vizuri nitafute kitu ya kumotivate watoto wetu, ndio pia nao watafuta wachumba.
Na si hivyo ndio nimekuwa nikisema all this time. Hapo tuko pamoja.
What do you think you guys are doing?
I have no...
Acha kunibeba fala! You know exactly what I'm talking about.
Wait a minute. Did you just raise your voice at me? Ebu geuka, uangalie huko. Ebu angalia ule. That is the person you're supposed to raise your voice at. Si mimi na tena kwa nyumba ya babangu.
Look, I was just trying to...
Eh. I do not care what you're going through or what you think we are doing.
Jane, I'm not yet done with you, Jane. These people will ruin my plans.
That was fast.
Mm-hmm.
Na mood yako imechange, kwani what's up?
Yeah, niko sawa.
Are you sure? Alex amekwambia nini?
I'm okay. There's nothing. Just let it go.
Okay. So, hiyo ndio nafikiria tuende na theme gani?
Kitenge?
Please no, hiyo kitu imekuwa cliche, is overly used.
Okay, let's start with what's your favorite color?
Sasa Alex, hii mipango yako umefikisha wapi sahii?
Ndio napanga panga bado.
Okay.
Hata by the way, ilikuwa idea pole jamaa hata kumtumia hiyo do.
Kwa nini?
Ni kama hata asha give up juu alinipigia simu jana usiku, nilimtishia vibaya sana.
Kivipi?
Nilimwambia akiendelea na ujinga, huyu jamaa aliona kwa hiyo video akienda, yeye pia ataenda hivyo.
Na akaamini.
Ilibidi ameamini juu hata saizi ako mteja.
Elda Karanja, nikwambia usikuwe na wasiwasi. Wewe niachie, uliniambia unataka bibi. Mimi bibi niko naye, rafiki yangu hivi. Anaitwa Mama Jabali, mama mrembo mrembo mrembo. Hajawahi olewa, yuko na kijana mmoja. Alafu anajua kuchunga ng'ombe, anajua kuangalia mambo ya shamba. Wewe usikuwe na wasiwasi, huyo lazima utampata. Nitamwambia wewe ni kazini yangu. Either nikualike huku na nimuite ama tukuje hata kwako. Sawa? Karanja niachie maneno. Mama Jabali lazima mtaishi naye. Sawa. Jabali, kwani bado uko huko? Unajua ile story nitakwambia, kuna kamsichana umeona mahali unataka kutuletea?
Kanisani kwetu kuna tusichana twingi twa kwaya, tu ushers tuzuri sana. Kama umekwama uniambie nikusaidie, nitakusaidia. Hapa naweza kualika kwa kanisa yetu kuje nikuintroduce. Sawa baba?
Buda, that's why I'm telling you, tafuta dema kuna do, tafuta dema kuna ganji bana. Wewe nikuulize, mbona unadhani mbona mimi atakuwa Maxine? Sijui unampenda. Ai, Buda, Maxine wao kuna do, anko yake ako na do.
Am I a bad person?
No, sis. You're actually the nicest person I know. Yaani ule atashinda akirukaruka ati juu amepatiwa ring.
Jabali, I'm about to watch that girl waste her future away na siwezi mwambia kitu.
It's because it's none of your business.
But I feel bad because she considers me as a friend.
Actually, she considers you her bestie. That's why alikupigia leo asubuhi tukiwa naye na Alex.
What?
Yeah.
And how did it go with Alex?
Alex amekasirikia Pete yake yote.
Hey, so we are beating him at his own game.
Guess you can say so.
But at the expense of Maxine's future and happiness.
Jane, stop it. Na by the way, ambia mama yako acha kutafuta mama yangu bwana. It's disgusting.
Ati nini?
Hey, ananiambia sijui story gani hizo.
Sasa Alex, unataka kuniambia hauna wajomba, guka ama shosho?
Mzee, hao watu wako lakini bana wanalia shida sana. Mimi hata nimechoka nao.
Hata kama hao ndio watu wako Alex.
Ai, mimi siwezi peleka aibu kwa kina Maxine. Ndio maana I need you to accompany me.
Sijui kama
You're like a father to me. Mzee, uko sawa? Uko sawa?
niko sawa. Nipe wakati nifikirie, alafu ndakujibu.
Sawa. Alafu kuna by any chance Pete anaweza pitia huku?
Sijui kwa nini.
Mom! Mom!
Mbona una shout? Ah.
Sasa ni nini hizo ninasikia?
Ni nini? Si mmeniambia niwachane na maisha yako na nimewachana. Ni nini ingine?
Ati unatafuta Mama Jabali bwana?
Shida yako ni gani? Huyu mwanamke nataka pate bwana yake, acha kusumbua bwanangu kila saa yote.
Mama, uone niko unaanza fujo ingine kwa hii boma, hata jamalizana na noma ya dada.
Fujo gani tena? Wewe unajifanyaga Miss Perfect sana wewe, si ndio? Eh? Na bado unataka huyu msichana aolewe na Alex bila kumkataza, and you know what Alex has put you and our family through. Eh, ikifika ni sherehe kwenda kusimamia harusi za watu unataka. We, achana na mimi. Hizi maneno hata sijui umetoa wapi wewe. Lakini wachana na mimi. Ishi maisha yako. Stay out of my life.
Hey. Ai.
It's rude kuangalia simu za wenyewe.
Excuse me, sikuwa naangalia kitu. Tena, nini iko hapo yenye Jane akiniona nikiangalia atajam?